Swali letu la leo linauliza kwamba ni sehemu gani mtu ambaye anaswali ni wajibu kwake yeye ahame kwenda katika swala nyingine. Yani mtu alikuwa akiswali swala fulani, sasa ahame atoke katika ile swala aliyokuwa akiiswali aende katika swala nyingine. Jawabu ni kwamba kuna sehemu tatu ambazo ni wajibu mtu ahame kutoka katika ile swala kwenda katika swala nyingine. Sehemu ya kwanza ni kama yule mtu pale endapo akiwa anaswali swala ya alasiri, alafu baadaye katikati ya swala akaja akagundua kwamba hakuswali swala ya adhuhuri, basi ni lazima yule mtu ahame, anahamisha nia yake kutoka katika swala ya alasiri na kuenda katika swala ya adhuhuri. Sehemu ya pili ni mtu akiwa anaswali swala ya Isha, katikati ya swala na kabla hajapetuka sehemu ile ya kuhama, mahallul udul, yani hajafika katika rakaa ya ngapi, rakaa zile ambazo kama kutoka katika rakaa ya tatu kwenda katika rakaa ya nne, kabla hajapetuka sehemu ile ya kuama akakumbuka kwamba hakuswali swala ya magharibi, basi ni wajibu kwa mtu yule ahame, anahamisha nia yake kutoka katika magharibi kwenda katika swala kutoka katika swala ya Isha kwenda katika swala ya magharibi. Vile vile sehemu ya tatu na ya mwisho ni pale endapo mtu akiwa ana kadhaa mbili, ana swala mbili za kulipa, ana kadhaa mbili, na zile kadhaa ni zenye kupangika, yani kwamba kadhaa ya dhuhuri na kadhaa ya alasiri. Sasa akaanza katika kadhaa ya alasiri kabla ya kuingia katika kadhaa ya nini? Katika kadhaa ya adhuhuri. Kabla hajaileta kadhaa ya adhuhuri akaanza kadhaa ya alasiri. Pia pale ni wajibu kwake yeye ahame, anahamisha nia yake kutoka katika ile kadhaa ya alasiri na kuenda katika kadhaa ya adhuhuri. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali baitihi tayyibin at-tahirin.